Kwanza mimi naitwa Asumwishe Mwaisabila, askofu wa kanisa ambalo tunawaambia hapa. Nasema maana yake nini? Na kweli kama alivyosema mchungaji, wakati tunaachana tulikuwa wa EAGT. Sasa tunapoachana pale Dodoma, msajili akasema hawawi maaskofu wawili kanisa moja. Wewe mchungaji Mwaisabila, tafuta kanisa lako, mimi nitakusajili, ambalo tumewaita mtuandikishe, sasa tumepata cheti yetu. Nikasema namna gani hili kanisa langu mimi ndio nimelizaa? Akasema kwa sababu huyo aliyepo sasa ni mtu aliyechaguliwa. Sasa wewe nakuruhusu kama msajili, nitakusajili, tafuta kanisa lako ambalo haliingiani na kanisa lolote lingine. Nikamshukuru sana. Ndio nikaenda na wachungaji wangu hawa, tukaenda kwa mchungaji wangu yule pale, tukakaa, ndio tukachagua jina hili sasa. Sio kwamba tunaanza, tulikuwa tumegawanyika hivyo. Kwa hiyo leo tumekaa hatukusajiliwa. Tunaenda wanasema mkarekebishe hiki, tunaenda mkarekebishe, mwisho wakatuambia sasa karekebishe hiki ndio mwisho. Kwa hiyo juzi juzi tu hapa nikapigiwa simu na huyo huyo kiongozi wetu kwamba nakuomba sasa, niko Arusha. Katibu wako mkuu, mshauri wako mkuu na wachungaji wengine waambie waende Dodoma wakalipie, jina lako limetoka sasa tayari. Nikaamuka usiku nikapiga simu kwa hawa, sikuwakuta, nikawakuta baadaye. Na kweli nikamwambia katibu mkuu, umefika nyumbani? Alikuwa ametokea huku huku. Sijafika, rudi. Mshauri mkuu, nimefika nyumbani. Hivi naenda kuoga. Muende Mwanza. Sasa ndio wakaenda Mwanza, ndio huko wakamkuta huyu msajili wetu, ndio akawapatia cheti hii hapa. Unayoiona hii. Hii hapa. Ndio tumepewa hiyo. Kwa hiyo tulikuwa hatujatangaza kokote, tulikuwa kimya, maana tulikuwa hatuna hii. Kwa hiyo tumekuita mwandishi wa habari kwamba utuandike leo hapa. Na leo hii ukishaniandika ndio utangaza umma wa Watanzania kwamba sasa nimesajiliwa, kanisa langu ndio hili hapa, kama mlivyokuwa mnasikia. Na kweli namba moja ambayo namshukuru sana Mungu ni kwamba serikali yetu haikutusumbua. Tulipojaribu kuongea nao wakasema ila mikutano ya nje hamwezi kwa sababu hamna hii, ila ya ndani endelea. Na ndio kama mshauri mwandishi wewe umefika pale kanisa nimejenga wakati sijasajili hili hapa, kwa sababu niliruhusiwa na serikali. Kwa hiyo ndio tumewaita jamani, ili mimi nisiwe na maneno mengi sana, mtutengenezee hii na mtuandikie hizo kwenye magazeti mazuri tu kwamba sasa tumepata usajili wa kudumu na hati yetu ya usajili ndio hii hapa. Hii hapa ndio kusudi tuliowaitia. Ni kanisa la Wapentekoste wale wale, lakini sasa jina umesemaje?
AGGCI
AGCCI, maana ya kanisa la Wapentekoste wa Tanzania.
Assemblies.
Hatugombani na mtu, tumetulia. Nimetulia miaka 8 mwanangu. Mwanzoni kule nilikuwa na Lazaro, nikaja nikawa na marehemu Korola, ndio nikachukua kazi kwa Korola. Kwa hiyo mpaka ninatumika hapa ni chini ya Moses Korola marehemu, mimi ndio kwa pili wake. Na mpaka sasa hawa watu walipoona kwamba ninafaa, sio kwamba nikajisifia mwenye kama wengine, mimi najua kuliko mwingine. Wao wakakaa pembeni wakasema atakayetusimamia ni mimi nayesema leo hapa. Na kweli nimesimama miaka 8 hatujagombana na mtu. Kanisa letu lilikuwa linaenda kimya kimya,